Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mungu wetu na mfalme wetu, tunakuinua, tunakutukuza kwa sababu ni Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya neema na kibali ambacho umetupa tena siku ya leo, ikiwa ni siku yetu ya sita ya mfululizo wa semina hii ambayo Mungu umetupa katika usharika huu wa Shia katika mtaa wa Kameti, mfalme wa falme. Tangu tulipoanza Jumapili na leo ikiwa ni siku yetu ya sita, Baba, tunaendelea kuona mkono wako uko pamoja nasi. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu wa mbingu na nchi tunaendelea kukusanyika mahali hapa. Asante kwa ajili ya wale ambao wako njiani wanaendelea kuja mahali hapa, mfalme wa falme. Baba, ninaomba kapate kwenda kuwapa miguu ya wepesi ili nao wakafike mapema, ili Bwana tukapate kwenda kusikia pamoja nao kile ambacho Mungu umekusudia kusema nasi jioni ya leo. Tunajikabidhi damuni mwako, mfalme wa falme. Tufunike sasa Bwana, tukinyamazisha kila sauti iliyo kinyume na sauti yako mahali hapa Bwana, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu Kristo. Uweza na nguvu zako zitufunike Bwana, sawa sawa na ulivyokusudia, katika utukufu wa jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, tumeomba tukishukuru, na wote tuseme amen. Sasa leo nataka tuende kidogo mbele tukaangalie kipengele namba 3 katikati ya ile umuhimu wa kuombea malango ya nini ya familia kitabia. Kipengele namba 3 katikati ya malango, tukasema malango kawaida ya familia yanaweza kubeba vifungo, yanaweza kubeba magonjwa, yanaweza kubeba laana. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 5 anasema hivi: usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Wale waliopita kwenye darasa la kipaimara wataelewa hii sentensi tunavyozungumza namna hii. Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye nini? Mwenye wivu, kwamba anapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Na juzi nilikwambia kuna tofauti kati ya dhambi na uovu. Tunakwenda pamoja? Kwa hiyo Mungu anaposema kwamba nawapatiliza wana maovu ya baba zao, ukienda kusoma kwenye Biblia ya tafsiri nyingine, tafsiri ya neno, anazungumza anasema hivi: ni mimi Mungu ninayewaadhibu watoto kwa makosa yaliyofanywa na wazazi wao. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwamba mtoto anapita kwenye changamoto fulani, kumbe kosa hajafanya yeye, kosa lilifanywa na mtu aliyetangulia. Sasa mimi kama mzazi au mimi kama nimehusika kwenye hicho kizazi, nisipoingia kwenye maombi kuhakikisha kwamba ninashughulikia hizo roho tunazoziita za mafuatilizi, maana yake ni kwamba katika ulimwengu wa nyama na damu sitaona matokeo yale ambayo nilikuwa nimekusudia kufanyaje kuyaona. Kumbuka nimezungumza, nimesema hivi, kipengele matatu, malango ya familia yanaweza kubeba magonjwa, yanaweza yakabeba vifungo, yanaweza yakabeba laana. Tunakwenda pamoja? Tunakwenda pamoja? Kwa hiyo kama inaweza kubeba laana au inaweza kubeba magonjwa au kama inaweza kubeba vifungo, katika ulimwengu wa roho, zile roho zinasema huyu mtu haruhusiwi kusogea kwenda mpaka hapa. Kwa hiyo kuna vizuizi ambavyo vinawekwa pale, anakuzuia pale. Vifungo maana yake kwamba anakufunga. Na juzi nilikwambia huwa mbuzi anakula usawa wa nini? Wa kamba yake. Kwa hiyo kama kuna kifungo kimefungwa kwenye familia na kuna adhabu imetolewa kwenye familia kwamba hii familia itashughulika au itateswa na ugonjwa labda wa kifafa au itateswa na ugonjwa labda ya pumu au itateswa labda na ugonjwa wa kansa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa nyama na damu unaweza ukashangaa familia inapita kwenye changamoto ya magonjwa ya pumu au ya kifafa kwa sababu tu kuna mtu alishafanya kosa huko nyuma. Kwa hiyo kama tusiposhughulikia, tusipoingia kwenye maombi na kuomba, maana yake ni kwamba katika ulimwengu wa nyama na damu tutajikuta tunapita kwenye changamoto bila sisi wenyewe kufanyaje? Kujua. Tafsiri yake nawaambiaje? Hii shida unayoipata sio wewe ndiyo chanzo. Chanzo kinatokana na asili ya kuzaliwa kwako. Baba alikuwa ni Mwamori na mama alikuwa ni Mhiti. Hao Waamori walikuwa na tabia zao, kuna miungu walikuwa na iabudu wao, na inawezekana hao Wahiti na wao walikuwa na tabia zao, kuna miungu walikuwa na iabudu. Sasa wewe umekuta tu, umezaliwa leo ukakuta tu wazazi wako walikuwa ni waganga kienyeji. Umezaliwa leo ukakuta tu mama yako alikuwa ni mchawi, lakini hukuwa unajua ni mama ni mama, unajua baba ni baba, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho wao wanajua chimbuko na mahali gani walikotokea. Sasa zile roho ambazo ziko kwenye kizazi Fuatilia kwa watoto. Ndio maana unaweza ukashangaa ukaenda mashuleni ukakuta watoto wanapata shida sana ya kuanguka mapepo mara kwa mara. Wengine wanafikiri kwamba ni kitu ambacho kimetokea tu, kumbe kwa wakati mwingine kuna roho za asili ambazo zinafuatilia hao watoto. Ambia nyinyi hamkutakiwa kusoma, mlitakiwa muibe au mkae mtunze mikoba ya wazazi, mlitakiwa mkae mtunze mikoba ya familia. Kwa hiyo wewe utakiwa kwenda shule, na kwa sababu kutakiwa kwenda shule, unashangaa kuna vitu vinatokea shuleni, wana wenzako wakisoma wanaelewa, wewe ukisoma hauelewi. Kitu gani kimetokea? Zile roho zakwambia huku sio kwako. Kwako itakiwa uwe mganga kienyeji, wewe utakuwa uwe mchawi. Kwa hiyo zile roho zinaweka zuio. Unashangaa unapambana kubadilisha na shule, unampeleka mtoto shule nyingine, ukifika hapa ndio msaada kwake, kumbe kule nako zile roho zinafuatilia huko huko. Sasa familia nyingi zinateseka na kwa sababu hazijui kuomba, na kwa sababu hazijawahi kufuatilia kutafuta chanzo cha tatizo. Nakumbuka sentensi ya juzi, ile slogan niliyokuambia, ukitaka kutatua tatizo tafuta kwanza chanzo cha tatizo. Usipojua chanzo cha tatizo hauwezi kutatua tatizo. Mimi nina kesi kubwa sana, huwa nagombana sana na wale wanandoa ambao wanakwenda madhabahuni wakijifanya kwamba katoto kameshaka tumboni hakaonekani, hawaendi kutubu kwanza, wanaunganisha direct madhabahuni, wanakwenda kufunga ndoa kwenye madhabahu. Mwangalie mwenzako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwani kuna mtu ametuona? Amna, ngoja tufanye haraka haraka kabla tumbo halijakuwa. Tuwai madhabahuni. Mchungaji wa watu hajui, amesimama madhabahuni, anajua anafungisha ndoa ya watu wawili. Kumbe tumboni kuna katoto kamekaa pale. Kwenye ulimwengu wa roho, kale katoto kanashirikishwa agano ambalo hakupaswa kushiriki. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho anaunganishwa kale katoto kwenye ile agano la ndoa. Sasa unashangaa kama ni kakike kanakuwa hakapati mume wa kumuoa. Kwa nini? Ulimwengu wa roho una kanuni. Kumbuka juzi nilikwambia ukikosea kanuni umekosea jawabu. Unaweza ukapata jibu lakini sio jawabu. Mtoto anaunganishwa na ile agano lililofanyika pale madhabahuni. Kwa hiyo kanakuwa ulimwengu wa roho naambia huyu alishaolewa madhabahuni. Sasa wanajiuliza maswali, kitu gani kimetokea? Na kwa sababu sio waombaji, na kwa sababu sio muombaji, Roho Mtakatifu akusaidia akujulishi, kwa sababu Roho Mtakatifu atakujulisha iwapo ni wewe ni muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunakumbuka juzi tulisoma, mnafanya vita na kupigana na hamna kitu kwa sababu hamuombi. Maana kwenye maombi unaweza ukapata ufunuo kwamba kuna shida hapo, kuna shida. Kama Ezekieli alivyoambiwa, ameingia kwenye maombi, analalamika juu ya taifa lake. Anambia mwanadamu, Mungu anamsemesha ujulishe Yerusalemu juu ya machukizo yake. Ndio maana Roho Mtakatifu ni mzuri sana, tunamhitaji sana katikati ya maisha yetu ya kila siku ya maombi. Maana akiwepo pamoja na wewe atakujulisha. Ndio maana Yesu aliambia wanafunzi wake hata mambo yajayo atawapasha habari zake. Kwa hiyo watu wengi wanakwama, wanafika mahali wanajikuta wamefungwa kwenye agano hilo. Madaktari wanafahamu mtoto anapozaliwa watakimbia kufanyaje? Kumtenganisha mtoto na nani? Na mama, ili aweze kupata chakula yeye mwenyewe. Tunakwenda pamoja? Tunakwenda pamoja. Sasa Ezekieli anaambia hivi, na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Ulimwengu wa roho unasema hivi, wewe umezaliwa kweli sawa, lakini katika ulimwengu wa roho hujakatwa kitovu, bado unashiriki yale maagano ya zamani. Ile uchawi wa babu na babu bado uko na wewe. Labda kama ni ule ushirikina ambao babu alikuwa nao na wewe upo. Kama ni ile roho ya ulevi ambayo ilikuwepo huko zamani na wewe ipo, haijakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kitu ambacho Mungu anachomwambia Ezekieli. Kwa hiyo unarudi pale ambapo anaposema mimi ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 4 ule mstari wa 9 na wa 10. Anasema hivi, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu Nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Biblia naisoma inasema huyu mama hakuwa na mtoto mmoja tu anaitwa Yabesi. No, no, no. Alikuwa na watoto wengi ambao alikuwa nao. Lakini huyu Yabesi akatofautishwa na watoto wengine kwa sababu kwanza, huyu mama wakati anamzaa huyu mtoto, Biblia naisoma inasema alimzaa akiwa na nini? Na huzuni. Tunakwenda pamoja? Tunakwenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Biblia haikuzungumza ya kwamba hiyo huzuni ilisababishwa na nini, lakini tunachojua ni kwamba wakati anamzaa mtoto alimpa jina la Yabesi. Na nilikuwa nikifuatilia kwenye Biblia ya Kiingereza, Amplified Bible, anazungumza kwamba huyu mtoto mama alimpa jina la huzuni. Yabesi tafsiri yake ni huzuni. Kwenye Biblia ya Amplified Bible inasema sorrow maker, sorrow maker, kwamba yeye ameitwa huzuni. Kwa hiyo alikuwa akitembea anaitwa huzuni, anaitwa huzuni. Kama alikuwa ni dunia huku Kilimanjaro tungemuita huzuni. Kwa hiyo akipita barabarani tungemuita huzuni. Kwa hiyo aliitwa Yabesi jina la kwao, lakini ni tafsiri ya nini? Ya huzuni. Katika ulimwengu wa roho, kilichosababisha mama amzae kwa huzuni, kwa sababu ndani yake tayari kuna jambo ambalo lilipita ambalo lilimsababishia huyu mama abebe nini? Huzuni. Na ile huzuni ikatengeneza aina fulani ya vifungo, ikatengeneza aina fulani ya uovu ndani. Kumbuka tulikotoka, na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Tunakumbuka jamani? Yabesi akagundua wakati anakuwa anagundua familia ya kwao hawasongi mbele, anagundua kile anachokifanya hakitokezei upande wa pili, anatamani kuona mafanikio, anaona kama vile kuna ukuta umewekwa mbele yake. Yabesi akagundua siri pekee ni kwenda kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ya Kiswahili imeandika akamlingana Mungu, akamlingana Mungu. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema Yabesi akalia mbele za Bwana. Tafsiri yake kwamba aliomba maombi ya mzigo, kwamba Mungu, nataka hili jambo liliondokee. Angalia kitu ambacho anachozungumza hapa katika maombi yake. Maombi yake ndio napenda sana katika mstari wa 10. Kwamba Mungu, Yabesi anamwambia Mungu, ninaomba upanue nini mipaka yangu. Kwamba ninaona nimebanwa, kama ni kwenye eneo la mji, anaona kama vile bado hajajulikana. Kama ni kwenye eneo la familia, anaona kama vile bado yeye amekuwa kadogo sana akajulikani vizuri. Sasa nataka mimi nisiwe wa kawaida, niwe ni mtu fulani ambaye watu watajua ya kwamba mimi ni mtu fulani katika familia, watajua mimi ni mtu fulani kwenye eneo la Kamete, watajua mimi ni mtu fulani kwenye eneo la Kilimanjaro, watajua ya kwamba kuna mtu anaitwa fulani kwenye eneo fulani. Lakini angalia kitu anachokiomba, anasema na mkono wako ungenilinda na uovu ili usiwe kwa huzuni yangu. Kwa hiyo kilichokuwa kinazuia mafanikio yake ni ile roho iliyokuwa kwa mama ikaambukizwa kwa mtoto. Sasa angalia anachozungumza. Anasema Bwana akajua ya kwamba Yabesi yuko very serious na kile alichokuwa anakihitaji, kwamba amejua tatizo. Kumbuka nilikwambia usipojua chanzo cha tatizo hauwezi kutatua tatizo. Yabesi akagundua kinachosababisha siendelee, kinachosababisha sifanikiwe, kinachosababisha mimi sisongi mbele ni ile roho iliyokuwa ndani ya mama imeambukizwa kwangu, roho ya huzuni imeambukizwa kwangu, na hiyo roho imetengeneza vifungo. Kumbuka tulikotoka kwamba malango ya familia yanaweza kabeba laana, yanaweza kabeba vifungo. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho Yabesi akagundua amefungwa kwa sababu ya huzuni iliyokuwa kwa mama yake. Anamwambia Mungu, na mkono wako ungenilinda na uovu ili usiwe kwa huzuni yangu. Biblia inasema kwamba naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Na ndio narudi katika mstari wa 9, anasema naye Yabesi akawa ni mwenye heshima kuliko nduguze. Heshima kuipata hivi hivi, alishughulikia tatizo lililo kwenye familia. Aliomba akajua kabisa kwamba hii familia yetu inateseka na ulevi, familia yetu inateseka na mambo ya zinaa, inateseka na mambo ya umaskini. Akajua kuna vitu vinatesa kwenye familia, akaingia kwenye maombi ya kumaanisha. Sika nikwambie mama, sika nikwambie baba, Mungu hajawahi kushindwa kubadilisha hali ulionayo, hajawahi kushindwa kubadilisha familia yako. Maadamu anajua kabisa kwamba unapita kwenye changamoto fulani, anachotafuta ni wewe kusimama katika nafasi yako. Unaposimama kwenye nafasi yako, nataka nikwambie, kama alibadilisha kwa Yabesi, anaweza akabadilisha na kwako. Unaweza ukashangaa watu akapita akasema, oh, Fulani ni mwenye heshima kuliko nduguye. Sawa, inawezekana kwenye familia yenu ni wachawi. Haimsumbui Mungu kuweza kusababisha wewe ubaki kwenye uchawi. Mungu anaweza akakuondoa na roho za wachawi, akakutenganisha na roho za kishirikina. Anaweza akaamua kukutenganisha kwa sababu gani? Kwa sababu umeingia kwenye maombi yako ya msingi. Na mimi nataka nitangaze jioni ya leo ya kwamba maombi haya tunayoomba katika wiki hii yataondoa hiyo jeuri iliyokuwepo kwenye familia yako, haitasikika tena. Baba, asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu. Asante kwa kuwa unasikia, e Bwana. Asante kwa kuwa Mungu wa mbingu na nchi unajibu maombi yetu. Tunaliinua na kutukuza jina lako takatifu, kwa sababu wewe ni Bwana ambaye haujawahi kushindwa, haujawahi kukataa maombi ya watoto wako Mfalme. Na sisi kama watoto wako, e Bwana, tunakiri kwenye madhabahu yako ya kwamba tutashuhudia yale matendo yako makuu ambayo unayatenda katikati ya maisha yetu. Utukufu wote ni wako e Bwana, sifa ni za kwako e Baba, tunakurudishia peke yako, maana ndio unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, tumeomba tukishukuru, na wote tuseme amen. Amen.
Amen. Pokea baraka ya Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.